Jumatano hii ya tarehe 17 mwezi wa 5, Wakazi aliandika tweet hii kwa ufupi sana, lakini ambayo imesababisha mjadala mkubwa huko Twitter. Alisema, TZ Hip Hop Community hatuwapi Darassa na Joh Makini heshima wanaostahili kiukweli, kama ambavyo amemaanisha kwamba watu ambao wapo katika jumuiya ya hip hop hapa Tanzania anahisi kwamba haiwapi maua yao Darassa na Joh Makini. Hajafafanua zaidi ya hapo, na ndio maana pengine hii kauli imekuwa na mjadala vile vile. Nelly B, mtangazaji wa AFM, anasema mimi nafikiri kaka Wakazi hapa ungefafanua kivipi na kwa nini kama umepitia maswali mengi ya wasomaji. Mwingine anasema I agree, Darassa kwa heshima ipi? Ebu elezea. Darassa kitambo kwenye game anafanya maajabu, ukichukua ngoma zake za kitambo mpaka leo ni noma na stahili heshima. Mwingine anasema nakubaliana na wewe kabisa, hata Ngwea tumpi maua yake, RIP. Kuna ngoma mbili kwenye hii wave naweza kusikiliza siku nzima. Hapana, ila sababu the media talks from a negative point of view. Hii hip hop mbele inafanikiwa sababu kila media content inazungumzia hip hop, nothing else. Hivi Tanzania, weka mbali Mchovu na Duka Planet, sehemu gani utapata hip hop content? Mchomvu au nani? Anyways, Darassa has a very unique style. TZ hip hop community hatumpi Darassa heshima anayostahili. Kwa hiyo huyu amemuondoa Joh Makini hapo. Bro, Joh Makini apate heshima gani tena? Kila show yupo, kila top 20, 10 yupo, vipindi vya radio ndo usiseme. Pale mawinguni wanamchukulia kama last born. Anakuwa nominated bila ngoma kali. Kwa mfano mwaka huu wasanii ambao hawapati heshima wapo na sio hao uliowazungumzia. Darassa na Joh Makini ukitaka wapewe heshima, sasa Fid Q atasemaje? Wakina Hashim Dogo watasemaje? Kwanza hao wakina Joh Makini na Darassa hawaimbi pure hip hop. Mimi ni shabiki yako na kupa heshima unayostahili. Kweli unaimba nyimbo kali sana na unajua kutunga, lakini uhalisia ni kwamba kuimba hujui na kutunga hujui na nyota hauna, hata ukitoa nyimbo hamna wa kukusikiliza. Okay, huyu ameamua kumpa shombo tu Wakazi, hajaongelea hoja. Kama wewe mwenyewe tu na madini ulionayo hupewi hiyo heshima, ataenda kupewa huyo Joh Makini aliyeamua kuimba mapambio na taarabu mara mia. Hata Darassa ana misimamo. Joh, mimi nilishamdelete muda tu tangu yeye na ndugu yake waipoteze River Camp na Nako Tunako. Joh sahihi kabisa, ila Darassa sidhani bro. Yes, ana hit songs lakini ngapi? Existence yake pia sio pana kivile. Nadhani Darassa bado tunamdai ili afike kwa kina Joh. Nadhani kuna tabaka la scholars wanaoamini katika wanachoamini na vingine hapana. Hao ndio hawaitazami sekta kwa upekee wa pekee wake. Na kuhusu michango ya aina tofauti, kuna wadau wengi sana wamefanya makubwa na hawapo katika list. The community needs a broader analysis of things. P Mawenge ndo apate heshima anayostahili. Nadhani P ndo mwana hip hop aliyekamilika zaidi na anaenda na wakati. Bahati mbaya sio kipenzi cha wenye mamlaka, ila ni bora kuliko Lunya na generation ile yote. Mwingine anasema binafsi TZ hip hop is cool but it's not impactful. Wasanii wa hip hop wa Tanzania hasa new school wanajiimbia wenyewe ili sisi fans tuwaone wakali kwenye vina, stanza, metaphors, wordplays etc. Sio kosa, lakini nyimbo zao hazituachii alama, hazirelate wala kuconnect nasi. Mwingine anasema hiyo heshima wapewe na nani? Media au fans? Kama ni fans, nadhani kila mmoja ana fan base yake na ni kubwa, mkubwa kwa sababu both they are in a list of best hip hop artists in TZ. While speaking of media, ni vile vile ni vipenzi vya media. Kamjibu, soma tena nilichokiandika. Huku chini pia amejibu hapa, anasema nimesema TZ hip hop inabidi uwe una belong to that group kwanza kabla ya kuhoji. Haya, ndio hivyo sasa. Mtazamo wa Wakazi wewe unauonaje? Niambie katika sehemu ya comment.